Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, tunaendelea na Surat Al-Qamar, aya ya 4 inasema: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad jaahum minal anba'i ma fihi muzdajar. Walaqad jaahum minal anba'i ma fihi muzdajar. Na kwa hakika, walaqad au na bila shaka, jaahum zimewajia, jaahum min al-anba'i, katika habari, ma fihi muzdajar, ndani yake habari hizi zina makaripio makali. Muzdajar, na asli ya neno anasema muztajar, lakini kwa urahisi wa matamshi imegeuzwa te kuwa ni dal, muzdajar, fihi muzdajar. Na walaqad jaahum, imewajia, imewafikia nani? Hii jaahum dhamir, pronoun inatumika kuwa ni wanaotajwa hapa ni Makureish. Min al-anbai, katika habari. Al-anba ni habari muhimu, na al-anba kama walivyosema ni habari za anba al-quruni al-khaliya, karne zilizopita na yale yaliyofika umma mbalimbali katika maangamizi, umma zilizokufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa stahikia kupata adhabu na maangamizi. Walaqad jaahum min al-anbai, katika akhbar, min yani habari nyingi, lakini hizo kidogo katika habari nazo ni habari kama walivyosema amba abna anba al-akhirah, habari za akhira, habari za pepo, habari za adhabu zilizotajwa, moto, ahadi nzuri njema, bishara njema kwa wenye kufanya wema, na makaripio makali makali kwa wale ambao wasotii na kuasi na kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Habari nyingi sana zimewajia, lakini mimi katika hizo mafihi, ndani yake mna fihi muzdajar, katika hizo habari ndani yake ndo zile za makaripio makali. Na habari zote zilizokuja katika Qur'ani ndani yake, na hizo habari zilizowajia ndani yake mna hikma, hikmatun baligha. Hata wakasema hapa hii khabar mubtada yake huwa hikmatun baligha, hikmatun balighatun fama tughni an-nudhur, hikmatun baligha fama tughni an-nudhur, ni hikma, hikmatun baligha tasilu ila ghayatiha, hikma zilizokuwa kamili zilizofikia malengo yake. Hikmatun baligha, hikma ambayo ina ukweli mtupu na haki tupu, nihayatun fi sawab. Lillahi hikmatun baligha, hikmatun baligha kutoka kwa Allah. Naam, balighatun min Allahi, imefika na kuwatimizia yale yanayotakikana kwa binadamu kuyafuata, yanatoka kwa Mola subhanallah, yanatoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Lakini je, hikma hii wameitumilia kwa njia iliyokuwa bora? La, ndani yake mna maonyo makali, lakini Allah anasema jua kwamba hikmatun baligha fama tughni an-nudhur, fama tughni an-nudhur. Anasema maonyo, nudhur ni maonyo mengi, indhar mufrad singular, nudhur kwa wingi, maonyo, la tughni, hayafai kitu. Fama tughni nudhur, kama ilivyokuja katika aya nyingine, qul indhuru madha fi samawati wal ardh wama tughni alayatu wan-nudhuru an qaumin la yu'minun, waambie tizameni yalikuwemo katika mbingu na ardhi, lakini haisaidii kitu ayati zote hizi na maonyo yote haya kwa wale qaumi alladhi la yu'minun, kwa wasioamini kauli zote hizi ni bure tu. Aya ya 101 katika surati Yunus, hivi ndivyo wanavyosema. Kila aya, kila dalili ya kuonesha utukufu wake Mola, lakini wakiambiwa tazameni, ndhuru madha fi samawati wal ardh, kazi ya bure. Wama tughni alayatu wanudhuru kwa nani? An qaumi la yu'minuna, wasiotaka kuamini. Hizi zote indhari, maonyo hayana faida. Hikmatun baligha, lakini jua hikma yote, fama tughni nudhur. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema fatawalla anhum, na kuna mimu hapa unaposoma lazima usimame. Fatawalla anhum yawma yad'u ad-da'i ila shay'in nukur. Fatawalla anhum ya Muhammad, kaa mbali nao, epukana nao. Fatawalla anhum, fatawalla anhum yawma yad'u ad-da'i ila shay'in nukur, basi jiepushe nao. Fatawalla anhum, fatawalla anhum, kaa mbali nao, usiwashughulikie, wapuuze. Fama anta bimalum, hulaumiki wewe ukiwacha, kwa sababu umefanya kila kinachotakikana kufanywa, umewalingania kwa upeo wa uwezo wako, umechukua hima zaidi kuliko ipasavyo. Hata Mola anakupoza moyo kwa kukwambia usiitese kama hivyo katika aya kadhaa. Falaallaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, unajitesa nafsi yako kuwafuatilia tu na kwenda nyuma yao na kuwahimiza. Illam yu'minu bihadha alhadithi asafa, na wewe juu yako kutoa onyo tu, innama anta mundhir. Ama iliyobakia wakipindukia mipaka katika kuasi kwao na kusimama dhidi ya dini, fatawalla anhum, fatawalla anhum, au kama ilivyokuja katika aya nyingine, fa'arid amman tawalla an dhikrina walam yurid illa alhayata ad-dunya, usiwashughulikie, wapuze. Anataka kugeuka, asiyetaka kufuata onyo letu, kumbusho letu, walam yurid illa alhayata dunya, anataka maisha ya duniani tu, mwache aendelee. Fatawalla anhum fama anta bimalum, hulaumiki wewe. Na imekuja katika sura Tur, fadharhum, waachilie tu, fadharhum hatta yulaqu yaumahum alladhi fihi yus'aqun, waachilie tu mpaka watapokumbana na hiyo siku ambayo siku hiyo watapohilikishwa na kuangamizwa. Laisa alaika hudahum, si juu yako wewe kuongoka kwao au kutokuongoka kwao. Na ikiwa wanataka kusikia watasikia kwa jitihada kubwa ulioitia katika kuwalingania, na ujue kwamba wale wanaotaka kufuata watafuata. Innama yastajibu alladhina yasmaun, wanaojibu hasa na kuitikia wito wako wale wenye kusikia, nyoyo zao ziko hai. Wanataka nini zaidi kuliko hii hikmatun baligha?
Ma jaahum min alkitab wama nazala min as-samaa, yalikuwemo ndani ya kitabu hichi na yaliyoshuka wahi huu ni hikmatun baligha. Wa innahu lakitabun aziz, kitabu kitukufu sana. La yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, hakuna batili yote inakuja la mbele wala nyuma. Haya maneno Mwenyezi Mungu, tanzilu min hakimin hamid, hawataki kufuata, waachilie. Fatawalla anhum, fatawalla anhum yawma yad'u ad-da'i ila shay'in nukur. Yawma yad'u ad-da'i, siku atapoita mwitaji. Yawma yad'u ad-da'i ila shay'in nukur, atapoita mwitaji, atapopiga barugumu na kuwaita, wataliendea ila shay'in, katika jambo gani watakwenda mbio wenyewe? Jambo nukur, ila shay'in nukur, jambo ambalo wataliendea wenyewe, jambo ambalo linachusha. Nukur ni jambo wasilitaka, nakira, amrun bil ma'ruf wa nahyun 'anil munkar, kuamrisha mema na kukataza mabaya, maovu, machafu, yanochusha, yasiyopendezeka, yote ni katika neno nukur. Munkar fadhi', jambo baya kabisa. Nafsi inachukia kwa sababu nafsi haijazoea jambo kama hilo, na hilo hapo shay nukur huwa hauli yaum alqiyama, mateso siku ya kiyama na maangamizi yake. Lakini watapotoka makaburini wenyewe wataelekea huko kufuata sauti inapotoka. Yauma yad'u daa, alipoita mwenye kuita kailo jambo ambalo huko kwenye adhabu, penye ardhi ya mkusanyiko wa watu wote siku ya kiyama. Yad'u dai ila nini? Ila shay'in nukur, katika jambo wasilitaka, kwenda kusimama mbele ya Mola na kwa hisabu na kwa adhabu ya milele inayosubiri. Hiyo ndiyo shay'in nukur wasioitaka. Yauma yad'u dai, siku atapoita. Siku gani hiyo? Wastami' yauma yunadi almunadi, siku atapoita mwenye kuita, min makanin qarib, wala itakuwa mbali, itakuwa karibu. Siku gani hiyo? Yauma yasmauna as-sayhata bilhaq, wataposikia ukelele baragumu linapigwa kwa haki. Dhalika yaumul khuruj, siku hiyo ndio siku ya kutoka makaburini kuelekea kwenye ardhi ya hisabu. Naam, hiyo ndio shay nukur wasioitaka. Yad'u da'i, anaita mwitaji. Yunadi almunadi, ataita mwitaji. Fatawalla anhum, unasimama hapa, kuna mim waqf lazim, jiepushe nao, kaa mbali nao. Yauma yad'u ad-da'i ila shay'in nukur khushan absaruhum yakhrujuna min al-ajdathi ka'annahum jaradun muntashir. Khushan absaruhum, macho yao yatafanya nini? Yatainama, wataona haya, wataogopa, watakuwa na hofu kubwa. Tunasoma katika Naziat, qulubu yaumaidhin wajifa, nyoyo siku hizo zitapiga piga, zitadunda dunda kweli. Absaruha khasha, macho yao yatainama chini kwa hofu kubwa. Naam, hiyo ndio siku hiyo, khushan absaruhum. Na madhahir ya utukufu na udhalilifu tadhhur ala alawjuh, inadhihiri katika nyuso za watu. Unaona mtu huyu ana utukufu wala ana udhalilifu katika yale mambo yanayofika. Expressions za uso Zitajulisha kwamba mtu ni mdhalilifu sasa, mwenye hofu, mwenye kuogopa, anajiona si chochote si lolote, anajua adhabu inamsubiri. Mtizame hali yake alivyonyongeka. Khushan absaruhum, naam, khushan absaruhum yakhrujuna min alajdathi kaannahum jaradun muntashir. Hadha anapiga mfano hapa, anasema katika hii aya ya 7 watatoka makaburini, yakhrujuna min alajdath, watatoka makaburini, kaannahum jaradun muntashir, kama kwamba wao ni nzige muntashir waliotawanyika kila pahala. Naona mzige wanavogongana wanakwenda mbio, mara huyu amgonge huyu amgonge huyu, jinsi wanavyokuwa wingi wake. Allah anapiga mfano kama kwamba ni jaradi, wanaruka ruka, wanakwenda tu wanaelekea. Wewe ukitazama wingu unaona labda wingu, kumbe nzige kwa wingi wake. Hata kupiga mfano haya, wengi kama nzige. Naam, umma zote zikikusanyika hawatakuwa wengi? Naam, watakuwa wengi kama nzige. Allah subhanahu wa ta'ala anapiga mfano kaanahum jaradun, kama kwamba wao ni nzige muntashir waliotawanyika kila pahala, moto umejaa. Na kadhalika ukitizama siku ya haji, siku ya hija watu wanapokwenda wakitoka Maka wakielekea Mina, wanatoka Mina wakielekea Muzdalifa, wanatoka Muzdalifa wakirudi zao Maka, wakienda kote wanapokwenda katika Arafa, kote ukitizama utaona namna gani kundi kubwa la watu, makundi kwa makundi ya watu ilikuwa idadi yao kwa wingi sana, wanakwenda kwa haraka haraka, wanawahi kwenda kufanya nini? Kufanya yale waliojia yaum alhajj. Watu wanakuwa musriina ila alhajj, wanakwenda mbio kufuatia yale walioendea, wanakwenda kwenye Jabal Arafat, wanakwenda katika Muzdalifa, wanakwenda kupiga mawe katika rami aljamarat. Naam, kaannahum jaradun muntashir yakhrujuna min alajdath. Nini maana alajdath? Alajdath kwa hakika ni kaburi, lakini kuna sehemu zimetumika qubur, qabr, qubur, na kuna sehemu imetumika alajdath. Na ajdath au jadath asli ya neno ambayo inakurubia na jadatha kwa te marbuta. Ukitia jadatha wanasema ni kama sautu alhafir, sauti ya mwenye kuchimba, au viatu au ni kwato za mnyama. Na pia katika jumla maana jadatha wanasema madghu laham, kama unavyotafuna tafuna nyama. Kwa hivyo hapa utakuta kuna aya zimetumia neno ajdath na aya zimetumia alqubur. Anasema Sheikh Fadhil As-Samrai anasema wanufikha fi suri faidhahum min alajdathi ila rabbihim yansilun, au aya nyingine yauma yakhrujuna min alajdathi siraan kaannahum ila nusubin yufidhun. Hizi aya zimetumika alajdath. Hii aya yetu yakhrujuna min alajdathi kaannahum jaradun muntashir, anasema haijatumika neno ajdath ila kutumika katika kutoka kwenye makaburi kwa sauti kubwa na haraka na kwato za kupiga mbio mbio na kukimbilia sehemu ile wanapoitwa, wanakwenda sehemu ile ila shay'in nukur, ile jambo sulitaka, wanakimbia. Katika surati Yasin nasoma wanufikha fi suri, na ilipopigwa bargumu, faidhahum, basi utaona faidhahum min alajdathi ila rabbihim, wanatoka katika makaburi yao wanakimbia kwa muda wao, yansilun, kwa haraka tena. Naam. Na katika aya nyingine yauma yakhrujuna min alajdathi siraan, siku hiyo ambayo watatoka makaburini kwa mbio, lazima iwe na haraka, mbio, kimbilia kwenye ardhi mahshar, ardhi ya kukusanyika.
Kaannahum ila nusubin yufidhun, kama kwamba nusub ni nasema mfundo, pahala pa kuishia resi zenu mnakwenda mpaka alama ya mwisho. Nusub, mfundo ukifikia basi kaannahum ila nusubin, mfundo wenyewe ndo ardhi al-mahshar, ardhi ya mkusanyiko watu wote kwa ajili ya hisabu. Yufidhuna, wanakimbilia kwa spidi kubwa. Khashiatan absaruhum tarhaquhum dhillah, macho yao yako chini, inaonyesha udhalilifu, imewachosha udhalilifu katika nafsi yao. Dhalika alyawmu alladhi kanu yuadun, siku hiyo ndiyo walioahidiwa, siku ya fedheha itawafunika kabisa. Naam, tarhaquhum dhilla hapo. Na ukitizama na maana moja katika maana jadatha ni kama nyama iliyotafunwa, na kweli kharaju baada an madghathum al-ardh, baada an akalathum al-ardh, wametoka baada ardhi kuwala, wakabakia mafupa tu. Naam, kharaju min al-ajdathi, wakitoka katika hali ya kwamba wako taabani na mateso ya makaburi. Lakini ukitazama neno kaburi ina utulivu ndani yake, hamna haraka. Wa idha alquburu bu'thirat, kaburi linapofufuliwa, linapochimbuliwa. Wa husila ma fi alqubur, neno kubur, na yakakutikana yale yaliokuwemo ndani ya makaburi. Wama anta bimusmi'in man fi alqubur, wala si wewe wa kuweza kuwasikilizisha wale waliokuwa ndani ya makaburi. Kaburi ni utulivu wa muda, ama alajdath ni kutoka kule, kutoka kwenye kaburi na kukimbilia ardhi al-mahshar. Imetumika kama si mara tatu nafikiri au zaidi. Hayo yote kuonesha kwamba alajdathi ni wakati wa kufufuliwa, wakati wa kwenda mbio kwa ajili ya hesabu, na Mwenyezi Mungu atawajalia waende mbio na wafike huko na mwendo spidi itakayokwenda, Allahu wahdahu aalam, kwa sababu mkusanyiko kutoka kwenye ardhi hii mpaka kwenye ardhi mahshar kwa Mola, wakati dunia itatoweka, kila kitu, mbingu, dunia, kila kitu kitaondoka, itabakia sehemu hizo za maisha ya baada ya duniani. Khushan absarhum yakhrujuna min alajdathi kaannahum jaradu muntashir, kama kwamba nzige waliotawanyika. Muhtiina ila daa, muhtiina wamesema maana yake wanakimbilia ila dai. Wanakimbilia wapi? Wanamkimbilia huyo mhitaji, huko kulopigwa baragumu, huko penye mkusanyiko wote huko. Muhtiina ila dai. Hapo tena tutakamilisha haya kesho inshallah biidhnillah. Yaqulu alkafiruna hadha yawmun asir. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.